Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Ahbaba rasulillah, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo kwa mara nyingine tena nimekuja mbele yenu kwa ajili ya kuendeleza silsila ya darasa zetu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie darasa hizi ziwe ni zenye kuleta manufaa katika umma huu wa Kiislamu. Kwa wale wenye vitabu tupo kurasa nambari 38. Kwa wale wenye vitabu tupo kurasa nambari 38 kwenye kitabu chetu hichi kinasema la yaruddu alqadaru illa duau. Ukurasa huu nambari 38 kuna dua hapa nzuri sana, dua ambayo ikiwa mtu anahitaji apate elimu yenye manufaa, ikiwa unataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akujalie upate elimu yenye manufaa, basi soma dua hii mara kwa mara. Kila unapomaliza kuswali, basi soma dua hii mara moja au mara mbili au mara tatu. Kwa mtu yoyote akihitaji apate elimu, kwa sababu kuna elimu mbili, kuna elimu ambayo haina manufaa, lakini kuna elimu yenye manufaa. Elimu yenye manufaa ni ile elimu ambayo unasoma na kisha watu wakanufaika kupitia elimu yako, na ukifa basi utanufaika kupitia elimu yako, na ukatoa wanafunzi wengi na elimu yako ukaifanyia kazi, na Allah atakulipa kwa elimu yako. Hii ndio elimu yenye manufaa. Lakini elimu ambayo haina manufaa, unaweza ukasoma lakini ukaishia njiani, au unaweza ukasoma lakini elimu yako uliyosomea usiifanyie kazi, ukawa mlevi, ukawa mvuta bangi, ukawa muhuni, lakini una elimu yako. Kwa elimu hiyo inakuwa haikukunufaisha chochote. Au umesoma lakini baadaye ukawa huna wanafunzi, umesomesha, umesoma mwenyewe hukusomesha, ukawa wewe mwenyewe elimu unayo wewe mwenyewe tu, na hii pia inakuwa elimu haina manufaa. Sasa ukitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akujalie upate elimu yenye manufaa, basi soma dua hii kila baada ya swala, Mwenyezi Mungu atakupa elimu yenye manufaa. Dua inasema hivi: Allahumma inna nas'aluka ilma al-khaifin. Narudia tena, Allahumma inna nas'aluka ilma al-khaifina minka wa khawfa al-alimina bika wa inna nas'aluka yaqina al-mutawakkilina alayka wa tawakkula al-muqinina bika wa inna nas'aluka inabata al-mukhbitina ilayka wa ikhbata al-munibina ilayka wa inna nas'aluka shukra as-sabirina laka wa sabra ash-shakirina laka wa inna nas'aluka lihaqa bil ahya'i almarzuqina indaka. Hii ndo dua unatakiwa uisome ili upate elimu. Narudia tena, Allahumma inna nas'aluka ilma al-khaifina minka wa khawfa al-alimina bika wa inna nas'aluka yaqina al-mutawakkilina alayka wa tawakkula al-muqinina bika wa inna nas'aluka inabata al-mukhbitina ilayka wa ikhbata al-munibina ilayka wa inna nas'aluka shukra as-sabirina laka wa sabra ash-shakirina laka wa inna nas'aluka lihaqa bil ahya'i almarzuqina indaka. Hii ndo dua ambayo utaisoma mara kwa mara ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akujalie upate elimu yenye manufaa na siku ya Kiyama ije ukufaa elimu yako. Kwa hiyo ukipata klipu hii basi share kwa mwenzako, mpe mwenzako ili na yeye apate faida kama hizi. Tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.